Biblia inataja malaya. Sema malaya. Ukiitwa malaya huwezi ukubali. Lakini Biblia inakataa umalaya. Inakataa uzinzi. Inakataa uasherati. Lakini anasema sifa ya malaya, maneno yake ni laini. Ndio maana wanaume wengi waliokamatwa na nyumba ndogo hawatoki. Kwa sababu nyumba ndogo kuna malaya, kwenye nyumba kuna mwanamke. Na sifa ya malaya, ulimi wake ni laini. Ukitoka kazini anakudaka kabla hata hujakaa. Hiyo tai inafunguliwa, viatu vinavuliwa, koti linavuliwa, unapepewa hata kama hakuna feni. Lakini ukienda kwa mama, hana majukumu, mara jikoni, mara kupeleka watoto shule, mara kufanyaje, kahaba. Yeye kazi yake ni kubembeleza tu. Na kwa sababu uelewi kwamba umeingia kwenye shimo, unaweza ukasema huu ndio upendo, kumbe unaliwa. Biblia inasema malaya midomo yake ni laini kama mafuta, atakubembeleza, hata kupetipeti ili ufe. Kwenye ndoa haya maneno laini laini si sana. Mama, nenda kafanye 1, 2, 3, umenielewa? Alafu mwanaume ameondoka. Hakuna cha switi wala sijui asali. Tumesha oana, tumo kwenye ndoa, tunapangiana majukumu. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema malaya, maneno yake, kinywa chake ni laini, atakubembeleza kwa midomo ili akunase. Kwa lazima utofautishe kati ya mke wako na malaya. Tofautisha kati ya mme wako na malaya wa kiume, tofautisha. Hata wewe hapa una sauti mbili. Una sauti ya kawaida na una sauti nyingine. Na unajua sauti hii ni sauti ya kuongea wapi na sauti hii ya kuongea wapi. Wewe huyo huyo mtu mmoja wewe. Wanaonielewa waseme amina kwa jina la Yesu. Sauti unayoongea na mke wako ni tofauti. Mpaka mke wako anasikiliza. Baba anaongea na simu sasa. Hello. Hello. Ndio. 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 Nimekuelewa. Unajiuliza, huyu baba humu ndani huwa ananguruma kama katunzi. Leo kwenye simu ndio. Nimekuelewa, utafika lala, kumbe yuko macho. Hatari sana. Mama anasogea, simu ina password mbili. Hello. Ukisikia sauti ambayo hujawahi kuisikia, jua kuna malaya pembeni. Biblia inasema ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana yako na iwe hapana. Yazidio hapo yanatoka kwa mwovu. Kataa uovu kwa jina la Yesu. Chapa makofi ya heshima kwa Yesu Kristo. Biblia inaeleza habari ya malaya. Jitenge na malaya, wala usiende kwenye njia zake. Lakini leo watu wengi wamenaswa makazini, wamenaswa kwenye biashara. Huyo mke ulianza naye wakati hauna chochote, leo naye umemwacha, unahangaika na makahaba. Jioni ya leo Bwana anataka urudi kwa mke wako. Ndoa si swala la masiala. Bwana anasema ndoa, usiingize malaya, usifunue shela. Kuna vijana wengine hawezi kuoa mpaka amuonje mtu. Hello. Hebu ongeza makofi ya shangwe.
Ongeza makofi ya shangwe. Sijafunguka, naanza kufunguka. Ongeza makofi ya shangwe. Binti umechumbiwa, ukiona mchumba anakuambia njoo tulale, kabla hatujawaunganisha, jua huyo ni mzinzi, atazini sana kwenye ndoa yako. Hicho ni kigezo cha kwamba umeolewa na kibaka. Oh, nimeshakulipia mahali, sijui vitu gani, njoo tulale. Kataa kwa jina la Yesu. Funika shela yako, funika shela yako, funika shela yako. Rebeka alifunika shela, na wewe funika shela kwa jina la Yesu. Kuna wengine hamsemi amina kwa sababu ndio tabia zenu. Wala sishangai. Na mimi leo ninajua ni ibada ya visa hii. Wazinzi wote fumu fumu. Fumua mioyo yao mpaka mrudie Bwana jioni ya leo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Leo sibakizi mtu. Hizo umeshangilia ama hujashangilia, mimi napiga. Kama ni malaya, acha umalaya. Kama ni malaya, acha umalaya, okoka. Wako makahaba aliokoka, mmojawapo ni Rahabu kahaba. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere. Rebeka kufunua shela. Lakini leo utashangaa binti wa kanisani naye anavaa kiguo. Kuvaa shela maana yake unafunika yako maeneo kwenye mwili wako hapaswi kuyaona mtu mwingine. Lakini leo unatembea paja liko nje. Kwa nini tusikufuate wakati umetuwekea mapaja nje? Binti unatembea paja liko nje, nyonyo ziko nje. Watu na sisi tuna macho, tunakaza macho pale pale, fata nyuki ule asali tunafata. Hello. Ongeza makofi ya kueleweka, ujumbe umefika. Sijakwambia uvae minguo, vaa nguo nzuri, stiri maumbile yako, usifunue shera barabarani, wala usivae vinguo vinguo na unatunisha kiuno kama nyuki. Tulia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atakupa kufanana wewe. Acha matangazo yasiyokuwa na maana. Maisha ya mwanamke muda mwingi yupo kwenye kioo. Anavaa, anapaka mafuta, akimaliza anaongezea cha kuongezea, anamaliza anaongeza kuongezea, alafu anageuka anaangalia bunyanga limekaaje. Nani unayemwekea anayekwenda kuangalia nyuma? Paka wengine mnatuwekea mpaka na masponji yanatura namna hii. Hatutafuti sponji, tunatafuta sponji ya roho. Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Tunajua wengine mnavaa sponge, unaongeza hipsi. Hatutafuti hipsi, tunatafuta hipsi ya rohoni. Tunatafuta mwanamke wa maombi, tunatafuta mwanamke wa sala, tunatafuta mwanamke anayeomba aliyeokoka. Pokea mme kwa jina la Yesu. We mwanamume ambaye hujatulia, utaoa sponji rafiki yangu. Ziko sponji zinatunishwa, inatiwa kushoto, inatiwa kulia, inasogezwa na nyuma. Na wewe kwa sababu unapenda macho yako hayajatulia, una Yesu, unatafuta waliotunisha viuno. Sasa unakwenda kukutana sponji, lakini leo Bwana akusaidie, aponye macho yako, hata kufuata masponji. Pokea Yesu, pokea Yesu, macho yako yapone. Piga magoti, mwambie Mungu, nataka kufanana na mimi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Msalimie jirani yako, jambo. Shika mkono, mwambie jambo. Mwambie mchungaji ameanza. Leo nafumua. Piga makofi yako. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere. Kabla Hujajiangalia kwenye kioo, jiangalie kwenye kioo cha Mungu, uliangalie neno la Bwana, weka neno la Bwana. Ukiwa na neno la Bwana utapata kibali unakotoka, utapata kibali unakoingia. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Usipoteze muda mwingi kujikwangua. Hapa wanaume tukueleze, wako tunaotaka rangi nyeusi tutaoa, wako tunaotaka rangi nyeupe tutaoa, wako ambao tunataka wanawake kijivujivu tutaoa. Wewe kama unafikiria vigezo vya mwanamke kuolewa ni mweupe, umepotea. Baki na rangi yako, baki na rangi yako, baki na rangi yako, pitisha mafuta iwe soft soft, Bwana atakuonekania. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo.